Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa maombi ya urejesho ama hatua saba za urejesho. Andiko letu la utangulizi linapatikana Luka, Injili ya Luka sura ile ya 5. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9 ninasoma. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chombo cha Simoni, akataka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Twende kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi wa 23. Ndipo nikaamuru kufunga pale penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali yetu. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumenena na mfalme tukisema, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchukiao. Watu wote tuseme amina. Inua mikono yako juu. Baba, saa hii watu wako hawa wanaonitazama sasa, wengine wako hapa, wengine wako majumbani, wengine wako kazini kwao. Baba, ibada hii iwe ni ibada ya kufungua njia kwa kila mmoja. Wako ambao njia za familia zao zimefungwa, leo fungua. Njia za watoto wao zimefungwa, leo fungua. Njia za biashara zao zimefungwa, leo fungua. Njia za uchumi wao zimefungwa, leo fungua. Bwana, uweza wako na nguvu yako, katika jina lako Yesu, wewe uliye njia ya kweli na uzima, mfungulie baba huyu, Fungulie mama huyu, fungulie mtoto huyu, fungulia biashara hii njia ya uzima na baraka. Watu wote tuseme amen. Nisikilize mtu wa Mungu, yako mambo ya msingi ambayo yatupasa tujifunze tunapoongelea urejesho. Maana yake tunaongelea kurejeshewa baraka za rohoni, baraka za mwilini, kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Kwa nini tufungue njia? Nimeandika kwenye kitabu hicho ukurasa wa pili, Wakorintho wa kwanza 16:9, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Wako wanaotupinga, wako wanaokupinga, wako wazuiao, wako wapingao kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ukimuita Bwana, yeye atakufungulia njia. Tumeanza maombi ya siku 21. Haya maombi nimesema ni maombi ya kufungua njia, sawa sawa na Danieli 10 mstari wa 2. Tumesoma maandiko matakatifu. Ikaa makutano walipomsonga Yesu, wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa akisimama kando kando ya ziwa Genesareti. Biblia inaeleza habari za Yesu amesimama kando kando ya njia, kando kando ya ziwa Genesareti. Biblia inasema akaona vyombo viwili, vyombo viwili, vyombo viwili vimekaa kando kando ya ziwa. Wale wenye vyombo wako pembeni wanaosha nyavu zao. Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya chombo kimoja wapo, akataka kitolewe kando kando kiwekwe kwenye ziwa. Sema amen. Yule mwenye chombo anaitwa Simon, akakitoa chombo chake kando kando akakiweka kwenye ziwa Genesareti. Hali Yesu yumo chomboni. Yesu akaanza kuhubiri akiwa kwenye chombo cha Simoni. Maandiko yanasema alipomaliza kufundisha akamwambia Simoni, peleka chombo chako, peleka hicho chombo mpaka kwenye kilindi cha maji, shusha nyavu, anza kuvua. Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu. Maana yake kwenye ziwa Genesareti samaki walikuwepo.
Wanaojua kuvua akina Simoni walikuwepo, nyavu walikuwa nazo, mitumbwi walikuwa nazo, lakini samaki hawakuiona njia ya kuingia kwenye nyavu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 8 ama wa 12, Bwana anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, ukasikiliza hili neno kwa bidii, ukatii, ukafanya sawasawa na neno linavyosema, baraka hizi zitakujilia na kukupata kwa nguvu. Semeni kwa Yesu. Maana yake neno linafungua njia. Ndiyo maana Yesu alianza kusema neno akiwa ndani ya chombo. Chombo, chombo familia yako, chombo biashara yako, chombo uzao wako, chombo mradi wako, chombo, chombo, chombo. Lazima Yesu aingie aseme neno mule ndani. Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi hayatoshi, vigelegele havitoshi. Yesu akaingia ndani ya chombo. Utakaposikia maneno yangu kwa bidii, ukayashika, ukayatenda sawasawa yanavyosema, baraka hizi zitakujilia na ukupata kwa nguvu. Maana yake njia ya ustawi, njia ya baraka, njia ya heshima, njia ya ushindi itafunguliwa kupitia neno la Mungu. Bwana akasema, nitakubariki mjini, nitakubariki shambani, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Shamba lako ni njia ya baraka zako. Mjini kwenye biashara yako ni njia ya baraka zako. Mungu anapotaka kubariki, lazima alione shamba, lazima alione duka, lazima uone mradi, ndipo anaachilia baraka. Anayeamini aseme amina. Watu wengi wanapishana na baraka, wanapishana na Mungu. Mungu anataka aingie chomboni, anakuta una chombo. Ukiendelea maandiko yale ya Kumbukumbu la Torati 28, anaendelea kusema nitalibariki kapu, kapu, chombo chako cha ukandia, nitabariki gara zako, nitabariki zizi lako, nitabariki mifugo yako, nitabariki mradi yako, nitabariki mikono yako. Sasa wengi wetu tuna mikono tu. Inua mikono, inua mikono, unainua. Shika duka lako, unashika mfuko wakati una duka. Halo, naongea na wewe, sema amina. Hiyo mikono yako Bwana anapoiachilia baraka inatua kwenye mikono yako. Baada ya hapo mikono yake inakwenda wapi? Kulala au kwenye biashara? Wangapi wana biashara hapa? Wangapi wana mradi wa uzalishaji mali? Punga mkono, mimi na maana yangu. Mbona mikono imepungua au ndo? Na Kiswahili changu naomba ukielewe. Wangapi tuna miradi tunazalisha? Wangapi hatuzalishi chochote?
Inua mikono tu, swala la kuelewa. Yaani wewe ni upo upo, kula kulala. Neno gumu hilo. Hapo mikono hainyoshwe. Wangapi ni wanafunzi wanasoma? Huo ni mradi. Mradi wa elimu. Nasema mradi wa elimu. Nasema mradi wa elimu. Nasema mradi wa elimu. Huo nao ni mradi. Mungu aingie ndani ya mradi wako. Tunaweza kuhubiri miujiza, lakini lengo langu hapa, unaposoma maandiko kwa habari ya kufunguliwa njia, lazima kuwe na chombo, mradi. Yesu akaingia ndani ya chombo, chombo ambacho kilikuwa kimefungwa, kinakwenda kwenye ziwa, hakitoki na chochote. Yesu akaingia ndani. Na kwenye ibada ya leo Yesu ataingia ndani ya chombo chako. Ule mradi wako unaozaa kufa kufa, hakutatoka tena kufa kufa wala kuzaa mapoza. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Elisha, watu wa mjini wanamwambia, mji gani? Mji wa Yeriko. Wakamwambia, hapa tukaapo ni pazuri, lakini maji yake hayafai, ardhi yake tukilima inazaa kufa kufa, inazaa mapoza. Akawaambia, nileteeni chombo. Wakaleta chombo. Nami nataka leo uniletee chombo kipya. Maana yake maisha ya mtu anapookoka yanaondoka kwenye ukaufu, yanaingia kwenye uisho. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akaingia ndani ya chombo. Ukimpokea Yesu, wewe unafanyika shamba la Mungu, chombo cha Mungu, lungu la Mungu. Mungu anakaa ndani mwako na wewe unakaa ndani mwake. Biblia inasema, tazama, ya kale yanapita, sasa yanakuwa mapya. Sema amen. Elisha akasema, nileteeni chumvi. Wakaleta chumvi. Kazi ya chumvi kuweka ladha. Kazi ya chumvi kuprevent, kulinda visiharibike. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, Yesu anasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake ukiliamini neno la Mungu, wewe utakwenda kwa nyumba yako, utakwenda kwa watoto wako, utaweka mikono, uharibifu hautakuwa juu yao, bali baraka na ustawi vitaachiliwa. Anayeamini aseme amina ya maana. Wewe ni chumvi. Wewe ni chumvi. Nasema wewe ni chumvi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Wakati wengine wanatafuta chumvi za Uvinza, wewe ni chumvi. Weka mikono kwenye biashara yako, weka mikono kwenye kazi yako, itapona, haitazaa kufa kufa, haitazaa mapoza. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Yesu akamwambia Simoni baada ya kuingia ndani ya chombo chake, maana yake wote ambao tumempokea Yesu, Yesu yumo ndani. Yesu akatoa agizo, Ili Simoni aweze kurejeshewa baraka zake, kurejeshewa utajiri wake, akamwambia nenda mpaka kilindini. Samaki hawapatikani kanisani. Fedha haipatikani kanisani. Utajiri haupatikani kanisani. Lazima uende kwenye kilindi. Huko ndiko kuliko na samaki. Uende kwenye biashara, uende kwenye kazi, uende kwenye elimu, uende shambani, huko ndiko utakakopata mali. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa leo wajibu wangu ni kufungulia njia. Yesu akafungua njia kwa Simoni, akamwambia nenda. Simoni anasema Bwana mkubwa, historia. Bwana mkubwa, historia. Tatizo historia. Mwambie jirani yako, tatizo ni historia yako. Inakufunika mpaka unaona kwamba Mungu ni mdogo kuliko historia yako. Mwambie jirani yako, vuka historia yako, andika historia ya Mungu. Lisilowezekana linawezekana. Simoni anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, hata kama umechoka, leo ni siku ya kuinuliwa kwako. Leo ni siku ya kufunguliwa njia yako. Leo ni siku ya kubarikiwa kwako. Leo ni siku ya kuinuliwa kwako. Maisha yako hayatakaa chini. Sema amina kwa jina la Yesu. Simoni Petro anasema Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha. Mchungaji, mimi nimeachika. Mchungaji, mimi sina mtaji. Mchungaji, mimi sina wa kunisaidia. Mchungaji, mimi sikusoma. Mchungaji, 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 mimi sikuzaa. Mchungaji, biashara yangu imekufa. Kila mmoja anaweza akawa na sababu, lakini nataka nikueleze, Kristo Yesu amekuja naye ana sababu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema for this purpose, kwa kusudi mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Anayeamini aseme amina. Maana yake vizuizi vilivyowekwa kwako wenyewe, vilivyowekwa kwa watoto wako, vilivyowekwa kwenye mali yako, leo vinavunjwa by power, by force. Lazima uinuke. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akafungua njia, akamwambia Simoni, tweka, nenda. Nami kwenye ibada ya leo ninakuruhusu kesho, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye ofisi yako, nenda kwenye miradi yako. Kufanikiwa, hakika utafanikiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.